Nimesoma katika kitabu cha 90 cha Zaburi mlango wa 90 mstari wa 15, na Biblia inasema katika hicho kitabu cha Zaburi ya 90 mstari wa 15 nasema, utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa kama miaka ile tulipoona mabaya. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa kama miaka ile tuliyoona mabaya. Unaweza ukasoma hilo neno tu kwa haraka na usielewe ukubwa na namna ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yako ya kawaida na namna ambavyo Mungu anakusudia kutenda katika maisha yako. Lakini nataka nikuambie, kwa kadiri ya taabu uliopata Mungu atakufurahisha. Tena anasema kwa miaka ile ambayo uliona mabaya, uliona taabu, uliona huzuni, ndivyo ambavyo Mungu atafanya katika maisha yako. Hautabakia pale ulipo. Jambo kubwa ambalo Mungu atafanya ni kukufurahisha. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema katika kitabu cha Isaya juu ya ahadi ya Mungu iliyojaribu Afrika zaidi ya miaka karibu 3000. Wakati Isaya anatabiri mambo yatakayopata Afrika, na 90% ya hayo mambo yameyapata Afrika, na alikuwa anatabiri miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Na miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa ndio unabii wa Isaya ulitolewa. Na ndipo ambapo watheolojia wanafahamu ya kwamba Isaya nabii alitoa unabii miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. The same time Yesu amezaliwa na sasa ni miaka 2020 baada ya Yesu kuzaliwa. Kwa hiyo tunazungumza takribani karibu miaka 2720 tangu wakati ambapo Isaya ametoa unabii huu wa neno la Bwana. Na kama ni hesabu sahihi, Biblia inasema katika kitabu cha nabii Danieli ya kwamba Danieli alivisoma vitabu akapata kujua hesabu ya miaka ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, ambao nabii Yeremia alitabiri ya kwamba wangekaa uhamishoni kwa muda wa miaka 70. Na baada ya miaka 70 wangetoka katika nchi ile ya uhamisho wa Babeli, wakati taifa la Israeli walipokwenda uhamishoni Babiloni. Na walipaswa kukaa hapo katika uhamisho wa Babeli kwa miaka 70, na baada ya miaka 70 wangeondoka. Lakini hakuna mtu alijua ya kwamba baada ya miaka 70 walipaswa kuondoka, isipokuwa wakati ambako Danieli anavisoma vitabu ndipo akapata kujua ya kwamba ni wakati umefika wa sisi kutoka hapa Babeli na kurudi katika nchi yetu. Ya maana Biblia inasema Mungu atatufurahisha kwa kadiri ya taabu ile ambayo tuliona. Na ni kitabu cha nabii Yeremia kilitabiri ya kwamba Yerusalemu itakwenda uhamishoni Babeli, Yerusalemu itakaa huko uhamishoni kwa miaka 70, na baada ya hapo au Israeli watakaa uhamishoni miaka 70 ili kutimiza ukiwa wa Jerusalem, na baada ya hapo Israeli watarejea tena katika nchi yao ya Yerusalemu na katika nchi yao na nchi yao ya ahadi. Na ndipo Danieli aliposoma vitabu akapata kujua. Sasa mimi nitazungumza kidogo juu ya promise, eh? Ukumbuke ya kwamba tunazungumza juu ya ahadi ya Mungu iliyotujaribu au ahadi ya Mungu iliyotujaribu kulingana na kitabu cha Zaburi ile ya 105 mstari wa 19. Hata ahadi ya Mungu ilipotujaribu. Zaburi ya 105 mstari wa 19. Hebu tusome kwa pamoja Zaburi ya 105 mstari wa 19. Biblia inasema, Zaburi ya 105 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: na Mungu wetu, Zaburi ya 105 mstari wa 10 na 105 mstari wa 19, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hata wakati wa kuwadia neno lake ahadi ya Bwana ilimjaribu. Hata wakati wa kuwadia neno lake ahadi ya Bwana ilimjaribu. Kwa hiyo ahadi ya Mungu katika maisha yetu, hatuishi tu kama watu ambao hatuna ahadi, lakini tuna ahadi ya Mungu na imetujaribu kama Waafrika, imekujaribu wewe katika maisha yako binafsi, na kila mtu anafahamu kwa mahali ambako anapitia.